Kinachoendelea, vita ya Urusi dhidi ya Ukraine. Russia yasema Israeli na Ukraine zina hali moja, zote mbili zinataka vitokee vita vikuu vya kikanda. Waziri wa mambo ya nje wa Russia Sergei Lavrov amesema tawala zote mbili za Ukraine na Israeli zinajaribu kuzusha vita kuu vya kikanda ili kutatua matatizo yao wenyewe kwa gharama na kwa kutumia migongo ya pande zingine. Mwanadiplomasia huyo mkuu wa Russia amesema hayo kwenye mahojiano maalum na channel ya television ya Russia Today alipoulizwa nini anatarajia kitajiri katika mzozo unaoendelea katika Mashariki ya Kati unaohofiwa kugeuka kwa vita kuu vya kikanda, ambapo akieleza bayana kwamba utawala wa Kizayuni wa Israeli ndio upande pekee unaotaka jambo hilo litokee. Lavrov amefafanua kuwa inavyoonekana Israeli pekee ndiyo inayotaka vitokee vita vya kikanda, na akaongeza kuwa serikali ya utawala huo wa Kizayuni wala haifichi nia yake hiyo. Kwa mujibu wa waziri wa mambo ya nje wa Russia, yamkini utawala wa Kizayuni unataka kutumia fursa ya hali hiyo ili kujaribu kuziangamiza moja kwa moja na kwa mpigo harakati za Hamas na Hezbollah na makundi mengine yanayoiunga mkono Iran katika nchi za Syria na Iraq, na akaongeza kuwa Teherani inaonekana imeamua kujiepusha na mzozo kama huo na haitaki kujihusisha katika makabiliano yoyote makubwa ya kijeshi. Aidha, Lavrov amesema tabia ya Israeli inafanana sana na ya Ukraine na kwamba Kiev inaonekana inataka kuwavuta na kuwaingiza waungaji mkono wake wa magharibi katika mzozo wa moja kwa moja na Moscow. Namnukuu, ninaona mshabihiano wa kuvutia hapo. Zelensky ambaye naye pia anadhibitiwa kikamilifu na Marekani anataka takriban jambo hilo hilo la kuanzisha vita kuu hapa kisha kujiweka kando ili Wamarekani na wanachama wengine wa NATO wapigane kwa ajili yake, ameeleza waziri huyo wa mambo ya nje wa Russia. Vilevile, msemaji wa ikulu ya Urusi Dmitry Peskov amesema Urusi haitarajii mafanikio ya haraka ya upatanishi wa kutafuta suluhu ya vita nchini Ukraine iwapo Donald Trump atachaguliwa tena kuwa rais wa Marekani. Peskov alikuwa akitoa ufafanuzi kufuatia madai ya awali ya rais wa zamani wa Marekani na mgombea wa sasa wa urais wa chama cha Republican Donald Trump kwamba angeweza kumaliza mzozo wa Urusi na Ukraine ulioanzishwa na serikali ya Moscow kwa siku moja tu. Hata hivyo, aliongeza kwa kusema ni jambo la kufikiria kwamba angalau rais wa Marekani ajaye atatoa tangazo katika hotuba yake ya kula kiapo kwamba Marekani inaunga mkono amani na kwa hivyo itahitimisha msaada kwa Ukraine. Marekani inatajwa kuwa sehemu ya mzozo wa Ukraine kwa mchango wake wa silaha, lakini Peskov pamoja na uhusiano wa Urusi na Marekani kuendelea kuwa mbaya zaidi kwa miongo kadhaa, anasema taifa lake haliegemei kwa yeyote kati ya Trump na Kamala Harris, mgombea wa chama cha Democratic. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Sasa turudi kwenye uwanja wa kivita kuangalia vile ambavyo vimeendelea kushika hatamu huko, na taarifa kubwa kuliko ni pamoja na mifumo ya ulinzi ya anga ya Urusi imeangusha droni 5 zilizokuwa zikiruka kuelekea mji mkuu wa Urusi. Meya wa Moscow Sergei Sobyanin anasema kwenye kituo chake cha Telegram. Hajaishia hapo, anasema mifumo ya ulinzi wa anga imeangusha droni nyingine 2 zisizokuwa na rubani kwenye mkoa wa Moscow. Anasema UAV 2 zaidi za adui zinazoshambulia Moscow zimeangushwa katika wilaya ya manispaa ya Ramensky. Kufikia sasa ndege 9 zisizo na rubani zimeshushwa, alisema. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Kwingineko, vilevile safu ya helikopta ya Urusi ya K au K-52M imeshambulia eneo la kupelekwa kwa wanajeshi wa Ukraine na silaha katika eneo la mpaka la Kursk la Urusi, Wizara ya Ulinzi ya Urusi imesema. Vilevile huko Kursk, mifumo ya ulinzi ya anga ya Urusi imedungua ndege isiyo na rubani ya Ukraine kwenye eneo la Kursk linalopakana na Ukraine, Wizara ya Ulinzi ya Urusi imeeleza. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Kwingineko, mashambulizi ya wanajeshi wa Ukraine yameharibu jengo la shule ya chekechea katika mji wa Belgorod nchini Urusi. Gavana wa eneo hilo Vyacheslav Gladkov anasema. Kwingineko, tutazame namna silaha za magharibi huko Ukraine zinavyovuruga usalama barani Afrika. Mwakilishi wa kudumu wa Mali katika Umoja wa Mataifa Issa Konfourou ametangaza kwamba silaha nyingi za nchi za magharibi ambazo hutolewa kwa Ukraine zinapelekwa kwenye eneo la Sahel barani Afrika na kuchochea uhalifu na ugaidi.
Mwakilishi wa kudumu wa Mali katika Umoja wa Mataifa amesisitiza kwamba anafanya jitihada za kuzuia kuendelea mchakato huo kwa kuangazia wasiwasi mkubwa wa nchi za eneo la Sahel Afrika kuhusu athari mbaya za kutumia silaha huko Ukraine kwa usalama wa Afrika, kwa sababu inajulikana kwamba sehemu kubwa ya silaha za nchi za magharibi ambazo ziko mikononi mwao Ukraine hatimaye inatumiwa kuchochea ugaidi na uhalifu barani Afrika na maeneo mengine, jambo ambalo linazidisha hatari ya kukosekana utulivu. Matamshi haya ya kutia wasiwasi yanatolewa kwenye duru mbalimbali yanaonyesha kuwa nchi za magharibi zinafuatilia malengo kadhaa katika mgogoro wa Ukraine, muhimu zaidi ikiwa ni kusaidia ustawi wa viwanda vya silaha vya magharibi na kuimarisha makundi ya kigaidi. Ali Sharifnia, mtaalamu wa masuala ya kisiasa, anasema Ukraine ni chombo tu kinachotumiwa na nchi za magharibi, hasa Marekani, kutekeleza sera zao za kuzusha migogoro na machafuko katika maeneo mbalimbali ya dunia. Hii ina maana kwamba Ukraine ni jukwaa la kusafirisha silaha za kisasa za kimagharibi hadi maeneo mengine ya dunia, ikiwa ni pamoja na nchi za Sahel Afrika. Madalali na wauzaji wa silaha wamekuwa na harakati kubwa zaidi, na kutokana na fursa wanazopewa na duru za magharibi kwa ajili ya ulanguzi wa silaha kutoka Ukraine, sasa usafirishaji silaha kutoka nchini humo hadi maeneo mengine umekuwa rahisi zaidi. Kutokana na hali hiyo, mwakilishi wa Mali katika Umoja wa Mataifa amezitaka nchi zinazotuma silaha huko Ukraine kuhakikisha kwamba silaha hizo hazifiki mikononi mwa magaidi na makundi yenye itikadi kali yanayofanya harakati za kihalifu barani Afrika, kwa sababu Mali haitaki kuwa uwanja wa vita vya wakala kati ya mataifa yenye nguvu duniani. Wasiwasi huo wa mwakilishi wa Mali kuhusu utoroshaji wa silaha za nchi za magharibi kutoka Ukraine hadi Afrika unastahili kupewa mazingatio kwa kutilia maanani mapinduzi mtawalia iliyotokea barani Afrika, ikiwemo nchi ya Mali yenyewe. Ikumbukwe pia kwamba mwezi Julai mwaka huu makundi ya waasi yalishambulia jeshi la Mali kaskazini magharibi mwa nchi hiyo na kusababisha uharibifu mkubwa kwa jeshi la serikali ya nchi hiyo. Baada ya mashambulizi hayo ya kigaidi, Mali na kisha Niger zilikata uhusiano wao wa kidiplomasia na Ukraine kutokana na msaada wa Kiev kwa makundi ya kigaidi. Duru za vyombo vya habari nchini Marekani zinaamini kuwa nchi za magharibi zinajua vyema kwamba nchi zinazopakana na Ukraine zimejaa silaha zinazotumwa na nchi za magharibi, hasa Marekani, kuelekea Ukraine. Katika muktadha huu, mwandishi wa habari za kiuchunguzi wa Marekani Seymour Hersh anaamini kwamba Poland, Romania na nchi zingine za ukanda huo zinazama katika silaha ambazo zilipaswa kuingizwa Ukraine. Wakati huo huo, inasemekana kuwa silaha za magharibi zinauzwa na makamanda wa Ukraine kwa njia ya magendo nchini Poland, Romania na nchi zingine. Nukta nyingine ya kupewa mazingatio ni kwamba nchi za magharibi zina habari kamili kuhusu biashara ya magendo ya silaha nchini Ukraine, kwa sababu ripoti kadhaa kuhusu shehena za silaha zilizotoweka zimechapishwa katika vyombo vya habari vya Marekani. Hata hivyo, vyombo vya habari kimsingi vinaunga mkono msimamo wa serikali ya Marekani na vinajaribu kuficha ukweli wa vita vya Ukraine na uhalifu wa Marekani nchini Ukraine ambao athari zake mbaya zinaiathiri Afrika. Maafisa wa serikali ya Russia pia wamekuwa wakionya mara kwa mara kuhusu utoroshaji wa silaha za magharibi nje ya mipaka ya Ukraine, suala ambalo wanasema limevuruga zaidi usalama katika maeneo mengi ya dunia. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Shukrani kwa Baba ya Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.